Ndugu mtazamaji wa The Brothers TV, leo naenda kuonyesha namna ya kuconvert video kwa katika mfumo wa audio bila kutumia application yoyote. Tutaingia kwenye faili la video, tuitafute video yoyote hapa. Tutafute za mziki, maana zingine zote ni movie. Labda tuchukue hapa ya Barnaba inaitwa Shobo. Tuna ngoja kwanza tu play hii hapa,
Kama nilivyokuambia. Masela. Oh, punguza ujuaji. Ah, ah, ah.
unaona. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuikandamiza na kuja sehemu ya more, unaenda kwenye rename, utai rename sasa. Utai rename, achana na hii hapa, natoa tu mimi. Unakuja hapa kwenye MP4, utaiacha hii MP, utaweka MP3 kwamba hiyo katika mfumo wa MP3, utapiga okay. Watakuletea hapa ma warning, maanake onyo kwamba ili faili itakuwa halijulikani endapo, kwa sababu umesha kubadilisha kule, itakuwa halijulikani. Kwa hiyo uko tayari, ukisema ndio utakubali kwa kubonyeza okay. Haya, hapa tayari nyimbo ishatoka huku, ishakuwa audio. Sasa tunakuja kwenye kuitafuta sasa recent, tunakuja hapa na tuione. Haya, tuisearch kwa wapi? Tusearch hapa Barnaba Shobo, Shobo hapa. Unaona ilikuwa imechukua format ile ile, size imekuwa ni vile vile size 37, hata video ilikuwa 37, ili imebadilika format, imekuwa ni audio.
Kama nilivyokuambia. Mika kwa binadamu. Oh. Enyi wanangu pia ni wape somo, mkipewa gari jipunguzeni midomo. Nimekuwashia esi una
Unaona tayari ishakuwa audio. Hii unafanya hata ukiwa hauna application zile za kuconvertia, uko sehemu yote ile unahitaji kusikiliza audio, una app ya kuconvert, una MB, basi utarename hivi na kwa audio unaweka kwenye memory card yako, muziki unaendelea. Asante sana kwa kutazama The Brothers Television. Always tuna share vitu vipya na vizuri. Asante sana.